Kama ambavyo tulikuwa tumeujulisha umma majira ya mchana saa 7 kasorobo kwamba Mahakama ya Hakimu Mkazi Dar es Salaam Kisutu kupitia shauri namba 1688 la mwaka 2025 Jamhuri dhidi ya Wilbrod Peter Slaa lilikuwa limeahirishwa shauri hilo kwa ajili ya kutoa nafasi kwa mahakama hii iweze kwenda kuandika uamuzi mdogo ambao kutokana na hoja kadhaa ambazo ziliibuka leo asubuhi baada ya upande wa Jamhuri kuitaarifu mahakama hii kwamba imeweka kusudio la kukata rufaa dhidi ya maamuzi yaliyotolewa jana na Mahakama Kuu ya Tanzania kwenye shauri la maombi madogo ya jinai namba 1688 la mwaka 2025, ambayo maamuzi hayo yalitolewa na Mheshimiwa Jaji Arnold Kirekiano yakiitaka Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu iweze kutumia mamlaka yake haraka iwezekanavyo ili iweze kutoa uamuzi wa pingamizi ambao lilikuwa limewekwa na Dr. Wilbrod Peter Slaa kuhusiana na uhalali wa hati ya mashtaka na mwenendo wake katika mahakama hii. Sasa uamuzi ambao umetolewa hivi punde na Mahakama ya Hakimu Mkazi Dar es Salaam Kisutu ni kwamba umekubaliana na hoja za upande wa Jamhuri kwamba kisheria kunapokuwa na notisi au kusudio la kukata rufaa kwenye mahakama ya rufani, mahakama hii inakuwa imefungwa mikono. Kwa hiyo haiwezi kufanya jambo lingine lolote linalohusiana na kesi inayomkabili Dr. Wilbrod Slaa hapa mahakamani mpaka pale mahakama ya rufani itakapomaliza kushughulika na hizo rufaa ambazo zimefunguliwa kule. Hiyo ina tafsiri gani? Hiyo ina tafsiri kwamba kwa kawaida, kwanza, kesi ambazo zinakatiwa rufaa kwenye mahakama ya rufani ya Tanzania huwa zinachukua si chini ya miaka 3 kuanza kusikilizwa na kutolewa maamuzi. Kwa maana hiyo, kama kwa kuzingatia uamuzi uliotolewa na hakimu hivi punde, ni kwamba Dr. Wilbrod Slaa ataendelea kukaa magereza kwa muda ambao tunaukusudia kwa uzoefu kwamba mpaka rufaa dhidi yake itakapokuja kusikilizwa mahakama ya rufani, ambayo inaweza ikawa ni miaka 2 kuanzia sasa, miaka 3, 5, kwa kadri ambavyo ratiba ya mahakama ya rufani itakuwa imepanga. Lakini nini sisi timu ya mawakili tumepanga kufanya? Kwanza tutaandika barua haraka iwezekanavyo kuomba nakala halisi ya uamuzi huo, tusome tuweze kuona msingi wa maamuzi ya Mheshimiwa Hakimu ulikuwa ni nini kisheria, na baada ya kupitia tutapata sasa mwanga wa kuweza kujua ni hatua gani za kisheria tunapaswa kuzichukua katika kipindi hiki. Lakini ifahamike tu kwa umma kwamba mashtaka yanayomkabili Dr. Slaa yana dhamana, na kama yana dhamana, hata kama kuna rufaa imekatwa, sheria imeweka nafasi kwa mshtakiwa kuomba dhamana wakati anasubiri rufaa, yaani kwa Kiingereza wanaita application for bail pending appeal, maombi ya dhamana tukisubiria rufaa. Kwa tutakwenda kukaa chini kuangalia namna gani sheria inavyotakiwa itumike kuleta haki, sio itumike vinginevyo, na katiba imepiga marufuku utaratibu huo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hayo ndio yaliyojiri sasa hivi katika mahakama ya Hakimu Mkazi Dar es Salaam Kisutu kwa kukataa kutimiza wajibu wake ambao unatokana na amri ya Mahakama Kuu iliyoitaka ishughulike na swala hili na kulitolea uamuzi haraka iwezekanavyo. Ikumbukwe tu kwamba uamuzi wa Mahakama Kuu unapotolewa unabakia kuwa ni halali mpaka pale utakapotenguliwa na mahakama ya rufani. Kwa hiyo hakuna uamuzi mwingine wowote uliokwisha kutolewa na mahakama ya rufani ambao unabatilisha maagizo ya Mahakama Kuu yaliyotolewa jana kwamba mahakama ya Kisutu ije ishughulike na kesi ya Dr. Slaa na itoe maamuzi. Hakuna uamuzi mwingine. Kwa sisi tunaamini hata kabla hatujasoma bado uamuzi ambao Mheshimiwa Hakimu ameutoa, tunaamini kabisa kwamba tumekuja leo mahakamani kihalali na mahakama imekataa kutii amri ya Mahakama Kuu, kwa sababu amri ya Mahakama Kuu ni sheria mpaka itakapokuja kutenguliwa. Kwa hiyo kwa kifupi, umma tunauomba tu uelewe hivyo kwamba sasa hivi Dr. Slaa ataendelea kukaa gerezani, na hilo sio jambo jipya, kwa sababu mfumo wetu wa haki jinai nchini ni mbovu mpaka pale utakapokuja kurekebishwa tena, na sijui ni lini ataurekebisha. Na hayo ni maneno ambayo yanapatikana kwenye ripoti ya Tume ya Rais ya Haki Jinai.
Kwamba mfumo wa haki jinai ni mbovu, unahitaji kufanyiwa marekebisho. Ndio maana mnaona kuna hizi danadana, kuna huu ukwamishaji wa makusudi wa haki za watu, matumizi mabaya ya sheria kwa ajili ya kukomoa watu. Hayo yote ni alama na ni ishara na ni uthibitisho kwamba mfumo wa haki jinai ni mbovu. Kwa kifupi ni hayo, na ninashukuru sana kwa kunisikia.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.